Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Wakati wa khilafa ya Amiri al-Mu'minina Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, kulitokea tukio ambalo kwamba lina mazingatio makubwa katika maisha yetu. Tukio lenyewe, walikuja barobaro wawili, vijana wawili, wamemshika mtu wakaja naye wakishtakia kwamba huyu amemuua babetu. Kwa hiyo tunataka hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ituhukumie baina hili tukio lililopatikana. Sayyidina Umar akamuuliza yule aloletwa, je, wewe ni kweli umemuua baba yao? Yule bwana akamwambia, naam, ni kweli. Ni kweli mimi nimemuua baba yao. Akamuuliza, kwa nini umemuua? Ilikuwaje paka umuue? Akamwambia, huyu ni mfuga wanyama na mimi ni mkulima, nina makulima yangu. Huyo akaleta wanyama wake akawatia shambani kwangu, mimi nikamkataza usiwatie, hakusikia. Nikachukua jiwe nikamrushia ili kama kumfukuza, lakini kwa bahati jiwe likampata kwenye kichwa, akaanguka akafariki. Haya ndiyo yalokuwa. Yeye atakuntilia wanyama kwenye shamba, mimi nimemkataza, hakukataa. Nikaona nimrushie mawe pengine akimbie, lakini jiwe la kwanza kumrushia likampiga kichwa, akaanguka akafariki. Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu akamwambia, hakuna ila ni kisasi, umeua na mali. Maamuzi ya usawa, mjadala, kuuawa. Sayyidina Umar haku wenki na nani nani wale waliouawa, si Bwana amekubali, ikawa hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au wae au wawe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab, tumeweka kisasi ili musiuane. Yoyote anayejua mimi nikiua nitauawa, hatoua. Sayyidina Umar bin al-Khattab hakujali wala hakuogopa, pengine huyo atokea katika kabila kubwa, kabila hatari, kabila litakasirika au la. Hii ndio hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana alikuwa msimamo wake Sayyidina Umar, lao mtoto wake angeua angemuua, maadamu astahiki kisasi. Yule bwana aloua ambaye kwamba Sayyidina Umar amehukumu na yeye auawe, akamwambia, ya Amirul Mu'minin, na kuomba kwa Mola ambaye kwamba alosimamisha mbingu na ardhi, unipe siku moja tu nirudi kwa familia yangu. Mimi nimemwacha mke na watoto wadogo, niwaeleze hii kadhia kwamba mimi nimekosea, nilifanya jambo fulani na sasa nastahiki kuuawa. Kwa hiyo mutajua namna ya kujipanga, ujue wewe mke mumeo enda kuuawa, na hawa watoto ujue kuanzia sasa hawana baba. Manake mimi kukwambia ukweli, sina famili, ni mimi na mke wangu na watoto wangu na Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Umar akamwambia, wewe urudi zako mashamba huko, nani atakudhamini ukikimbia, ukitoroka? Maana ushajua hukumu itakayokutukuliwa ni kuuawa. Sasa wewe na watu hapo waangalia, wasikiliza tukio kama hili, mimi ni kuacha urudi huko, kisha ukikimbia, nani masulia? Nani atakudhamini? Watu walioko pale wote wakawa wamenyamaza, hakuna anayesema mimi, sababu hawamjui huyo mtu ni nani, jina lake aitwa nani, aishi sehemu gani, atokamana na kabila gani, jamaa zao kina nani, hakuna anayemjua. Vipi watamdhamini? Na masala si kuwa ni kumdhamini kwamba kuna pesa fulani utazitoa, wala ni ngamia watakiwa watolewe utawatoa. La, masala yamefungamana ni mtu ameua na yeye astahiki kufanya nini? Ni shingo kukatwa. Ukimdhamini mtu ikiwa hakuja utauawa wewe. Na walikijua kwamba Sayyidina Umar hatoweza, ukitukua dhamana wewe kisha ukamwambia basi unisamehe basi Amirul Mu'minin, ulichukua dhamana, hakuja huyu, tutakuua tu. Hakuna objective yoyote, hakuna pingamizi yoyote. Wewe umemdhamini muuaji, hakuja muuaji, utauawa wewe. Sayyidina Umar alitarajia kutatokea mtu amdhamini, manake miskini akifikiria kuna haki ya hawa watoto wameuliwa baba yao, na huyu aloua amekubali kuwa ameua, lakini ana na watoto wadogo, ana na mke. Akimuua tu bila kutoa habari kule, wale watasumbuka, wale watateseka kuwa hawajui. Sasa wajua, ukijua mtu wako amekufa, ngaa roho utamuhimidi Mwenyezi Mungu, lakini hujui yuko wapi, kazi ya kumtafuta, hujui amepelekwa wapi, hujui amefanyiwa nini. Huwa misiba ni miwili, mtu hunaye na humjui yuko wapi. Lakini sasa Saidina Umar hawezi kusema basi bwana wewe wawache awende, mimi nimekwambia mimi ni kiongozi. La, sharia yasemaje? Sharia yasema ameua uawe, au apate mdhamini amdhamini, au walo. Akawauliza wale watoto, kwa nini msimsamehe huyu alomuua babenu, na nyinyi mtapata ajiri kwa Mwenyezi Mungu? Akasema la, madamu ametuulia babetu na yeye auawe, kuna kumsamehe. Saidina Umar akawa ametoshea, ameinamisha kichwa namna hini, akainua kichwa akawauliza, jamanini, hakuna hata mmoja wenu aweza kumdhamini huyu? Katika waliokuwa wamehudhuria kuna bwana sahaba mmoja akiitwa Abu Dharr, mtu mzima wakati kama huo, Abu Dharr al-Ghifari. Abu Dharr akamwambia, ya Amir al-Mu'minin, ana akfuluhu, mimi nitamdhamini, mimi nimechukua dhamana. Saidina Umar akamwambia, ya Aba Dharr, innahu qatlu, Innahu qatala, ameua. Akasema walau kana qatilan, hata kama ameua, dhamana mimi nimeichukua. Sayyidina Umar akamuuliza, wewe umechukua dhamana, lakini wamjua huyu bwana huyu ulomdhamini? Akamwambia simjui, lakini nimeona alama ya ukweli, nimeona alama ya ukweli kwake, kwa sababu angeweza kusema mimi sijamuua, sijui hata ilikuwaje, mimi naona nasingiziwa tu, ikawa masala ni yarefushwe, kuchunguzwe mpaka ajulikane kweli ameua au hakuua. Maana baadhi ya sehemu utaona mtu hushikwa na kitu ye mwenyewe, lakini akaambia ati mpaka achunguzwe. Bangi umeshikwa nayo uchunguzweni, funge tu. Au mtu umeonekana wazi wazi umeua mbele za watu, kuchunguzweni, ati mpaka kapimwa akili. Hata kama na wazimu muweni na wazimu wake. Sasa mkisema alikuwa na wazimu, atakuja tena kuua wa pili. Si madamu amekuwa mwandazimu wa kuua au wawe na wazimu wake, kwani walikuwa na wazimu hafai kufa? Sasa Sayyidina Umar akamwambia Abu Dharr, wewe humjui, hujui jina lake, hujui kabila yake, hujui jamaa zake, hujui hata anapoishi, na umemdhamini? Akamwambia naam, nimemdhamini. Ujue masala ya kifo asipokuja. Akamwambia hata kama ni kuuawa mimi niko tayari. Sayyidina Umar akampa siku tatu. Wewe si umeomba siku moja, mimi nimekupa siku ngapi? Nenda kajitayarishe urudi. Baada ya imefika siku ya tatu saa 10, Sayyidina Umar akaamrisha mtu aite watu. Wakaitwa watu wakakusanyika msikitini. Wakaja wale mabarobaro wawili kutaka kujua yule mtu atauawa au hauawi. Abu Dharr akaletwa pale naye akakaa. Abu Dharr angalia juu, aliona lenda haraka, ni vipi huyu? Mbona hajatokea atakaye kuuawa? Alitukua ahadi siku moja tatu na bado hajatokea, ndo mimi naenda kuuawa badali yake. Watu wakawa wamesikitika, wamenyamaza kuona kwamba miskini Abu Dharr amejitia kwenye matatizo, hivi atauawa miskini na yeye hakuua, kwa kumdhamini mtu tu leo auawe yeye. Hawajui sasa kuna siri gani ya Mwenyezi Mungu itapitika. Hakuna weza wa kumwambia Sayyidina Umar, basi bwana, madamu huyu hakuja, huyu miskini hana kosa, tuangalie ni njia gani, kama mambo yafanyikao saa nyingine. Zungumza na mkubwa huyu, zungumza na mkubwa huyu, kupotezwe. Hakuna wezao, anayekuja hapo adhabu itamwangukia yeye. Jua karibia kuzama, aonekana ule mtu huyo ametokea. Watu wakashangaa sana, huyu amepewa nafasi siku tatu, si angekimbia? Hakuna mjuao kwao, hakuna mwenye adresi yake, haijulikani kabila gani. Watu wakashangaa sana. Sayyidina Umar bin al-Khattab alipokuja tu yule bwana, baada ya kusalimia akamwambia, ya ayuha rajul, e mtu, ungebakia kwako nani angekujua? Ungesalimika na kuuawa. Akasema naam, ni kweli nyinyi hamungenijua, lakini alioniumba mimi ningeweza kubakia kwangu na nyinyi msingenipata, lakini mimi nimetoa ahadi na mimi ni Muislamu. Najua nyinyi hamunijui, lakini alioniumba hajui. Hii ni haki, hii ni sharia ya Mwenyezi Mungu, lazima niitunge, hata kama naja kuuawa, maadamu ni haki na uawa kwa haki, nastahiki kuuawa, na ndiyo toba yangu, kwa sababu mimi nimeua, nastahiki kuuawa, lazima nije nitekeleze.
Ya Amir al-Mu'minin, ule mtu amwambia, mimi nimewata watoto wangu kama watoto wa ndege, hawana wenye kuwatekea maji, hawana, lakini nimekuja kutekeleza hii ili kusiambiwe dhahaba alwafa'u fil muslimin, Waislamu wakitoa ahadi hawatekelezi tena. Sitaki ianzwe kusema kwangu, sitaki niutie Uislamu ila kwa matendo yangu. Subhanallah. Angalia ahadi yenyewe ni aje auawe, ameogopa kuivunja ahadi hiyo ili isiwe ndio tusi la kutusiwa Uislamu, kuambia Waislamu sasa hawatekelezi ahadi. Leo ni wangapi kwa mambo mazuri hawatekelezi? Huyu ameogopa isiwe yeye ndio mlango wa kutukanishwa Uislamu, kuambia Waislamu hawana tena ahadi. Sayyidina Umar aliposikia maneno kama yale, alisimama akawaambia wale watoto mabarobaro ambao baba yao wameuawa, madha tarayani, mwamuonaje mtu kama huyu? Wale vijana wakasimama na huku walia, wakasema afauna anhu, na sisi tumemsamehe. Sayyidina Umar akashangaa, mara wa kwanza mimi niliwaomba msameheni, mkasema hamutaki. Kwa nini leo mumsamehe? Akasema hatutaki Uislamu uingie dosari, Uislamu utukanwe kwa ajili yetu sisi kuambiwe dhahaba alafu anil muslimina, hakuna tena kusameheana Waislamu. Wakawa tayari sasa na wao wasiwe ndio watakao kuweka sunna ya kutukanika Uislamu, kuambiwa Waislamu hawajui tena kusameheana. Wewe twakwambia sameheana si kwa kiswasi, mumekosana tu kwa maneno, uko tayari usiseme na ndugu yako, uko tayari usiseme na rafiki yako, uko tayari usiseme na mfanyikazi mwenzako, uko tayari usiseme na wazee wako. Hawa wamekuwa tayari kumsamehe mtu amemuua baba yao ili watu wasiuseme Uislamu wakasema dhahaba alafu anil muslimina, Waislamu hawasameheani tena. Sisi twasamehe. Sayyidina Umar akawa machozi yamtoka, akamwambia jazakumullahu khair, Mungu awajazi khairi. Sayyidina Umar ikabidi sasa amuulize, na wewe Abu Dharr, kwa nini umemdhamini mtu humjui? Chembe cha Waswahili humjui be wala te, au kwa lugha nyingine humjui e wala z, hujui atoka wapi kina nani. Akaambia na mimi nimeogopa isije tukaambiwa dhahaba alkhairu anil muslimina, hakuna tena khairi kwa Waislamu, hawajaliani, hawasaidiani. Subhanallah, subhanallah, kweli dhahaba alkhairu anil muslimin, hakuna tena khairi kwa Waislamu. Mtu uko tayari kumdhamini Muislamu mwendani wake kwa kifo ili usitukanishwe Uislamu, kuambiwa Waislamu hawasaidiani. Leo hatutaki umsaidie kwa kifo. Wajua kumsaidia kwa kifo vipi? Kwamba umdhamini, asipokuja uwe tayari utauawa wewe. Sitaka umsaidie kwa matibabu, sisi taka umsaidie kumpeleka hospitali, sitaka umsaidie kwa kumnasihi, sitaka umsaidie kwa kumlekeza njia njema, sisi taka umsaidie kwa kumsitiri, usimfedhehi wala usimwaibishe wala usimtolee siri zake. Leo tutanganize hao mabaya Waislamu kwa Waislamu, leo watukanao Waislamu kwa Waislamu, leo wanaofedheheana Waislamu kwa Waislamu. Dhahaba alafu, dhahaba alwafa wa dhahaba alkhair anil muslimin. Lilobakia ni kumwomba Mwenyezi Mungu, kumwambia Allahumma hi ma mat wa rudda ma fat, e Mola, yahuishe mazuri yaliyokuwa yamekufa na uyarudishe mazuri yaliyokuwa yamepotea. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Jalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salah.